Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV. Leo tumefika katika kituo cha dua Bidabida Dua Center na tumejionea dua mbalimbali zinazofanyika hapa na zimeleta mafanikio makubwa sana. Moja kati ya mafanikio haya tumepata mama mmoja akielezea ushuhuda wake juu ya mafuta pamoja na dua ambayo anafanya hapa Bidabida Dua Center. Assalamu alaikum. Vipi hali yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mama Weli.
Unatokea wapi?
Mtaa kwa Maruzuku.
Mtaa kwa Maruzuku hii ipo wapi?
Kwa Mnyamani.
Kwa Mnyamani. Wewe ni muumini wa Bidabida Dua Center?
Nakuja sana.
Ni kwa muda gani mnakuja?
Ile wiki ya tatu.
Sasa hivi ni wiki ya tatu. Kuna vituo vingi vya dua vimeanzishwa. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma uje katika kituo hiki? Umetokea kwa Mnyamani mpaka hapa Mburahati National House.
Imenisukuma, tulianza kutumia kwanza mafuta yake. Tumetumia kwanza mafuta yake sana tu. Mume wangu ndo alikuwa ananunua sana mafuta kwake. Tumetumia mafuta yale, nilikuwa naona mwenyewe, yani ukipaka yale mafuta yanatusaidia kwa kweli. Ukiota ndoto hivi mara ya kwanza bila kupaka mafuta unajisahau sahau. Lakini haya mafuta yake toka tulivyoyapata, ukiyapaka hayo unakumbuka paka toka, yani paka asubuhi. Mafuta yake yalikuwa mazuri. Alafu ndo nikaona ulivyosikia tu kama yuko hapa ana dua lake, ndo nikaona ngoja nikapate dua kabisa.
Tangu uje hapa Bidabida Dua Center, ni mafanikio gani ambayo umeyapata kuyaona?
Kwanza mwanangu yule anasumbuliwa muda mrefu, tunahangaika sana. Bado yeye mwenyewe kihali, lakini kuhusu huyo paka alikuwa anasumbua sana kwa kweli. Juu ya bati anatoka huku pembezoni kwangu mimi paka kwa mwanangu hapa. Anakaa sana hapa kwa mwanangu, kwa huyo mgonjwa wangu, anakaa sana huyo paka. Hatoki pale haraka. Anakaa pale. Sio kama analia wala nini, yani ya kimya tu, lakini ukaaji wake anakaa sana kabisa pale kimya kabisa, yani kama vile hamna nani paka yote. Alafu baadaye ndio unasikia anatoka na pale anaondoka. Ukistuka tu mwenzio ndio huyo ananyanyuka anaondoka.
Ukimwangalia si paka wa kawaida.
Ukimwangalia si kawaida kwa kweli, kwa sababu anavyotembea pale kwenye bati, unyayo wake yani kama mtu kapanda hapo kwenye bati, unyayo wake yani ni mzito. Yani bati yote linabonyea. Anakaa sana hapo kwa mwanangu hapo. Huyu mwanangu alisoma hapa. Anakaa sana nani sehemu hizo, anakaa hapo atoke haraka. Yani mpaka baadaye ndio anaposhuka tena chini huko ndo
Na mida yake alikuwa akija, alikuwa anakuja muda gani?
Anakuja mapema saa 3, anaondoka usiku sana. Muda mwingine nikistuka ndo namsikia, muda mwingine kama nikipata usingizi basi unaona tu kashashuka kashaondoka zake.
Analia kama mtu.
Uliaji wake kwa kweli analia tu, lakini haeleweki, yani kusema kama nani, kama paka.
Ni muda gani tangu aanze kuja?
Huyo paka muda tu kutoka mwanangu anaumwa hapo, niko naye nahangaika naye huku na huku, huku na huku. Japokuwa tunapata dawa za kumwagilizia hapo, lakini paka alikuwa atoki. Alikuwa juu ya bati hapo ikikaa kakaa. Na dawa mbalimbali tulikuwa tunahangaika huyu sana sana tunamhangaikia huyo. Tunapata dawa mbalimbali kuweza kumwagilizia za yeye mwenyewe za kuoga, alikuwa atoki huyo paka. Kwa kweli paka nilipopata haya maji wiki ya pili tu nimeyaona kazi yake yalofanyika. Maji nime nani huku nilikuwa nachukua, nimefuata vile nilivyoambiwa hapa, unaoga, nikishaoga ile kopo la mwisho najimwagia kama kawaida, na mengine baadaye namwaga mwaga ndani, namwaga mwagia pembe nne na kwenye bati, afu tunalala. Sasa hivi toka nifanye hivyo sijamuona huyo paka.
Kwa hiyo maji ya dua pamoja na mafuta ndio yaliyomkimbiza.
Pamoja na mafuta ndio alomkimbiza huyo paka. Paka leo sijamuona tena kuja hapo toka maji ya dua na mafuta. Nikichanganya kidogo mafuta yale namwagia mwagia pembe nne na kwenye bati tunalala. Simsikii huyo paka. Nilikuwa na kichomi. Kichomi hicho kuna shehe mmoja aliniandikia kombe la kunywa. Nimekunywa hilo lakini bado kinanisumbua sumbua. Siku hiyo ilikuwa bado kinanisumbua sumbua. Na ikinibana kinanibana kweli. Kichomi hicho utaki upumue, Yaani ukae ubanishe hivi pumzi. Ubanishe ukipumua kinabana vibaya sana. Chini hapa. Kinanichoma kweli kweli, yani si mchezo hicho kichomi. Na meza vidonge na meza nini sijui, lakini hakitaki hata kutulia. Kinijia kinanijia sana, yani vibaya. Kinanisumbua kweli kweli. Yani kama mtoto mdogo kinamjia hapo. Anagaragara na unambeba saa hiyo hiyo unampeleka hospitali. Lakini mimi natulia pale lisaa zima hicho kichomi kikujia. Akiondoke haraka, kinakusumbua tu. Yani kinakubana kweli kweli hicho kichomi. Lisaa zima nahangaika nacho hicho kichomi. Lakini baada ya kupata ya maji siku hiyo ilivyonijia tena asubuhi nilikuwa nafanya kazi zangu pale. Yani kama kinakujia, unaacha kazi pale. Unaacha kazi mwenye pale kwanza unatulia. Kwanza kifanya kazi yake kwanza kinavobana pale mpaka kitulie wenyewe. Kikishatulia wenyewe ndio unaendelea. Kinatulia sio kama kitulia, lakini ndio kinachukuaga muda. Yaani lisaa zima nahangaika nacho kichomi. Lakini baada ya siku hiyo kunijia kipindi hicho, kipindi cha nyuma sijaja hapa, kinijia ni lisaa zima nahangaika nacho kichomi hakipoi. Baada ya kupata haya maji siku hiyo ndo kinijia asubuhi. Nilikuwa niko jikoni pale, nimekoleza moto, nimechika maji ya chai. Niko hapa nasuza vyombo. Yaani hicho kichomi hutaki utingishike, hutaki mtu hata akuguse hivi, kinavyobana vibaya hicho kichomi. Na pumzi kama nilivyosema, usipumue sana, yani ubanishe hata pumzi zote. Yaani ugandishe tu hivi. Kinejia hicho. Yaani kinachoma vibaya kwa kweli.
Kwa maji ya dua yakakusaidia.
Maji ya dua hayo kilivyonipata siku hiyo asubuhi, nikaacha kazi zangu pale, nikasema ngoja dawa yangu hapa ipo. Nimepata pale kwa ustazi. Ngoja tu nichukue ya maji. Akili imenituma nichukue maji, kaimina hapa kwenye mkono. Nikajivuruga pale pale panapochoma pale, nikajivuruga, nikajivuruga, nikakaa nusu saa tu kimepotea kichomi.
Aya, nashukuru sana mama.